Imekuwa ni kawaida kukamilisha kile ambacho tuliwaahidi, na mara ya mwisho kukutana na Godlisten MURO kwenye mchezo wa Young Africans ambao walilazimishwa sare na JKT Tanzania, tukasema kwamba tumpe walau mchezo mmoja ama michezo miwili mwalimu ama kocha mpya wa Young Africans, ndio tutakuja kumzungumza leo hii. Tumemwona kwenye mchezo wa KMC na wamepata ushindi wa magoli 6-1. Je, ni athari moja kwa moja za kocha mpya zimeonekana ama ni kile ambacho amekuwa kikifanya tangu huko nyuma kabla ya kuja kocha katika kikosi cha Young Africans? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Hiko ndicho ambacho tunaenda kukiangalia, lakini kabla sijazungumza naye Godlisten MURO, asante kwa Tan Nice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, anapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel, wasiliana nayo namba ambayo inapita hapo chini, wao watakufuata wakupeleke kiwandani kwao, kwa maana Tan Nice Pool Table. Sasa twende kumsikia Godlisten MURO. Maana Godlisten MURO,
E bwana Yusuf Katalambula, vipi?
safi, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda? Joto joto la sikukuu zetu za ligi, au sio?
Yes.
Mhm.
Yeah. Mara ya mwisho tuliwaahidi watazamaji wa Data Sports TV, kwa sababu wengi walikuwa wanauliza, je, hii sare kocha wetu Hamdi ndo uwezo wake huu ama ukasema hapana, kwa sababu timu bado ana muda mchache na kuna vitu ambavyo yeye ataviingiza. Leo hii tumemuona, je, bado tunamzungumza yeye ndo effect ya moja kwa moja Young Africans kupata ushindi wa magoli mengi, ama wewe umeonaje kwenye hilo?
Yeah, ni kweli ana muda mfupi kwenye timu, lakini mchezo wa Young Africans kabla ya mchezo wao JKT tuliona effect moja kwa moja ilikuwa inaonekana ni ya Ramovic. Mchezo ambao alipata ushindi mkubwa tu wa mabao 6-1 dhidi ya Ken Gold pale pale KMC. Lakini mchezo dhidi ya JKT of course probably lazima uzungumze uwepo wa mwalimu, kwa sababu taswira kinachoonekana ndani ya kiwanja ni kinadhihirisha picha halisi ya mwalimu yukoje, mifumo yake ikoje, ana perform katika kiwango kipi, anaweka msisitizo kwenye maeneo yapi. Kitu pekee ambacho kinaweza kikakuletea utofauti wa makocha kwenye hizi timu kubwa, utofauti mara nyingi huwa unakuja kwenye namna ambavyo tunavitazama hivi vikosi na quality yake. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinafanana miaka nenda rudi, hasa kwenye hizi timu ambazo ziko katika renki za ubingwa ama zinasajili vizuri ama zina msuli wa ushawishi kwenye ligi kuu. Yaani ukitazama makocha watatu waliopita Young Africans kuanzia kwa Gamondi, Amini Nabi, Gamondi, Ramovic, hata kwa Miloud, eneo pekee ambao wanafanana ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja. Diarra huyo ambaye alikuwa kwa Nabi, alikuwa kwa Gamondi, alikuwa kwa Ramovic, yuko kwa Miloud, sio? Aziz Ki alikuwa kwa Nabi, alikuwa kwa Gamondi, alikuwa kwa Ramovic, yuko kwa Miloud. Pacome alikuwa kwa Gamondi, sio? Aucho alikuwa kwa wote hao waliopita. Kwa hiyo kwa maana ya kuipata quality halisi ya kikosi. Quality ya kikosi ni nini? Mara nyingi ubora wa kikosi tunaangalia material, rasilimali watu ndani ya hicho kikosi. Wana uzoefu kwa kiwango gani? Experience, maana experience ukitafsiri vizuri inazungumzaga muda. Yaani mtu akishakwambia ana experience, huwa hatuongei kitu kingine chochote zaidi ya muda. Amefanya kwa muda gani? Yaani huwezi tu ukaniambia una experience kwa miaka miwili, kwa sababu ndani ya miaka miwili kuna makosa mengine hujayafanya bado na ukaya correct kuwa bora. Lakini ukiniambia ana experience ya miaka 5, miaka 10, hapo ndani kuna trial and errors. Yaani kuna majaribio na makosa na masahihisho na corrections ambazo zimekusababisha uwe bora. Kwa hawa wachezaji wote wana experience, hawa ambao nimewataja wamepita kwenye makocha wote, lakini tayari wameshafanya makosa mengi kiasi kwamba mpaka wameshakuwa walimu kupitia ile experience waliokuwa nayo. Lakini namba tatu, wana provide kile kile, wamekuwa wanatoa asilimia zile zile za ubora ndani ya kikosi. Kwa hiyo utofauti huo unakuwa mdogo kwa sababu quality inakuwa ni ile ile. Na timu kama Young Africans, kocha yoyote aliyekuwa nayo ametengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kwa Nabi zilitengenezwa nafasi nyingi akachukua ubingwa mara mbili. Kwa Gamondi alitengeneza nafasi nyingi akachukua ubingwa mara moja na nusu ya msimu. Unazungumza kwa Ramovic, ndio kocha hivi karibuni ameondoka akiwa amefunga mabao 22 kwenye michezo 6 kama unakumbuka vizuri. Ni miongoni mwa makocha ambayo wame Kuwa na rani ya kufunga sana mabao, na ndio maana hata mechi ya Kengold tulizungumza ilikuwa ni rani yake, mabao mawili, anafunga matatu, funga mabao manne mara mbili, mabao matano, mabao sita, japo hakuwa kwenye benchi katika dakika za mwisho. Lakini unamtazama Miloud anakwenda sare na JKT pale ambapo Azam pia alikosa matokeo msimu huu, alipata 0-0 Isamuyo. Young Africans anakwenda pale anadondosha alama mbili. Lakini anakuja kufufukia wapi? Anakuja kufukia kwenye eneo ambalo yuko nyumbani, anacheza na timu ambayo ukiifanyia pressing kwenye eneo la juu unawini mpira, na ukiamua kutengeneza mashambulizi kuanzia chini unawakuta wako open mara kwa mara. Probably hata kama watadefend kwenye namba nzuri chini, lakini hawako aggressive, hawako wakatili. Kuna baadhi ya timu zilikuwa zikijilinda kuanzia chini, kuwa na watu wengi, zilikuwa zinakuwa solid kama zege, huwezi kuufungua ukuta. Mmoja wapo inakumbuka ilikuwa Prisons miaka ile, sio? Ilikuwa ikisit chini kujilinda. Hata Tabora mwanzoni mwa msimu ilikuja gundua silaha yao ilikuwa ni wao kuweza kuabsorb zaidi mashambulizi, lakini walipopata quality kubwa unaona wao wakawa wanaweza pia kuattack. Kwa hiyo kwa maana ya kile ambacho quality ya wachezaji wa Yanga ndani ya kiwanja ilivyo, ikitokea game wamesare au wamepoteza ni sehemu ya football. Hatupo hapa Data Sports kuthibitisha kwamba Yanga, Simba na timu zingine kubwa zitacheza maisha yao yote bila kupoteza. Hakuna football ya aina hiyo. Ila uthibitisho ni kwamba zina possibility ya kila mchezo dhidi ya timu zote zinazoshiriki ligi kuu, kwamba tunaamini kwanza timu zote zinazoshiriki ligi kuu ziko chini ya ubora wa Simba, ziko chini ya ubora wa Young Africans. Kwa hiyo uthibitisho ni kwamba players wanaokuwa kwenye hizi timu wanabeba mengi kabla yale ya kocha. Kwa sababu hapo kabla hujamgusa Miloud, unaweza ukagusa tu ile pressure ya nje ya uwanja ya mashabiki, wanachama, members na kadhalika, wapenzi wao, ilivyo kwenye kwa nini mlitoka sare na JKT tukadondosha alama mbili, tunaelekea kwenye mchezo huu. Kwa kabla Miloud hajaanza kuimpose zile tactics zake, mbinu ndani ya kiwanja, uwanja wa mazoezi, timu inaanza kusukumwa kwanza na dimandi za mashabiki. Timu inaanza kusukumwa na dimandi ya matokeo. Timu inasukumwa na pressure ya mpinzani wao yuko wapi kwenye msimamo. Ile tu namba moja ina push mentality ya mchezaji, hasa kwa mfano Young Africans hivi. Kwa Miloud anachokuja kukiongezea yeye ni imani yake kwenye mchezo iko wapi, anaamini kwenye kitu gani. Ninaamini KMC ni timu inayopenda kucheza, wanataka wapishane, tutengeneze nafasi nyingi katikati ya korido zao wanazoziacha wanapotoka kwenda kushambulia. Abdalla Saidi Lanso na Hansi Masudi Msonga watataka wa overlap kama mabeki wa kisasa. Boka, Maxi, Mzize hapa chini mnafanyaje? Ndio maana Mzize amereceive mipira mingi ndani ya boksi wakati defense ikiwa iko wazi. Wanakuwa na wengi lakini corridor ziko wazi. Yaani corridor ni zile nafasi kati ya mchezaji na mchezaji, njia za kupitisha mpira, wanasema passing lanes zinaonekana. Kwa hiyo ukigundua hicho unakuja gundua mwalimu kwa sifa yake ana nafasi kubwa, kwa sababu ndo anatakiwa aunganishe hizo mentality za mchezaji mmoja mmoja iwe mentality ya timu. Aunganishe uwezo wa mchezaji mmoja mmoja uwe uwezo wa timu. Aunganishe namna ya kuitafuta furaha ya timu, kwa sababu unaweza kuwa mmedondosha ndio alama mbili dhidi ya JKT, players wako wameamka na saikolojia gani kuelekea kwenye mchezo huu na wanakutazamaje wewe? Unajua kocha anaweza asishinde michezo mitano mfululizo, lakini players wakawa wana aina hizi. Kukawa kuna players ambao wanaamini bado hatushindi michezo, lakini tunaamini tatizo sio mwalimu, tunaamini sisi tulipaswa kuwajibika. Na kuna players ambao wanapoteza michezo hata miwili tu, wanaamini kabisa hapana, huyu hatoshi. Hawezi kusema, hawezi kuonyesha hadharani, lakini kwa demonstration tu wanachokionyesha kwa matendo, huyu mwalimu hafiti. Ndio maana timu kubwa nyingi duniani makocha ambao wanalazimika kwenda kuzifundisha hizi na lazima wawe na profile. Leo hii Madrid unaweza ukachukua wale kina Graham Potter, makocha ambao hawajawahi kushinda vikombe vyovyote, ukiwapeleka pale, sio kwamba Madrid itakuwa mbovu. Players wana react vipi kwenye kila anachokifanya mwalimu? Lakini Ancelotti anaweza akaenda sehemu hata kama players ni wa level ya kawaida, Yule ni Ancelotti, nyuma yake kuna ubingwa wa UEFA sijui mara 4. Yeye as a player alishashinda sijui mara 3. Yeye as a coach ameshachukua hizi tuzo za kocha bora sijui wa mwaka mara kadhaa. Vile vitu waga vina sound sana kwenye kuitengeneza tunasema ile brotherhood, ule umoja ndani ya kitimu. Kwa miloud kushinda mabao 6 inaweza ikawa faida yake, unajua inakuwaje? Wanaporudi kwenda kwenye uwanja wa mazoezi mbele wana michezo sio ya Black Stars, Mashujaa na kadhalika, kwamba we can even win, tunaweza tukashinda even bila kujalisha tuna nani kwenye benchi la ufundi. Sababu hata 6-1 dhidi ya Ken Gold, Ramovic jana yake alikuwa amefanya press, lakini kesho yake hakuwepo tena kwenye club. Alisimama Moalin, alishinda mabao 6-1. Sio? Kwa hata leo bado Moalin angeweza akawa amesimama kwenye bench, lakini ile push ya wachezaji wenyewe ndani ya timu we have to win ikawa imetengeneza ushindi huu wa mabao 6. Hata Miloud anangeweza asiwepo na bado akapata mabao 6. Uthibitisho tunao kwa sababu Moalin alisimama kwenye bench wakapata mabao 6. Kwa hiyo ndani ya kiwanja unaweza ukaona vitu vidogo vidogo unavyoweza kuvispot. Labda kimoja kikubwa ambacho ndo kinaleta utofauti. Sababu hatuwezi kusema Miloud hajafanya chochote. Wametengeneza nafasi nyingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza kwa vinotice nimeviona vingi, lakini vichache kati ya hivyo ambavyo sitaki kuweka kwenye idadi viko vingapi, sababu inaweza ikazidi au ikapungua. Vichache mojawapo Mzize, kama umemtazama vizuri, amegeuka kuwa playmaker zaidi kuliko mfungaji. That's number one. Ni effect ya moja kwa moja ya kocha mpya. Mzize ambaye kuna nyakati alikuwa akifika ndani ya box anatakiwa kuattempt, leo alikuwa more of a playmaker. Alikuwa zaidi ya kuwa mtengenezaji kuliko namna ambavyo ana score. Ametengeneza penalty, ametengeneza nafasi mbili ambazo Young Africans walishindwa capitalize kuwa mabao. Moja wapo ikiwepo ni ya Dube na moja wapo ilikuwa ya Aziz Ki. Zile 1-2 anapasia kwenye space, mchezaji amempa golikipa, shughuli imeishia pale, wanaanza upya. Kama unakumbuka vizuri, golikipa mdogo Ismail Mpanki Bombona ambaye ni golikipa kijana kabisa wa KMC amesave 1 on 1 dhidi ya passes mbili ambazo Mzize aliwapasia kina Aziz, lakini ametengeneza penalty. Kwa hiyo sikumuona Mzize anayetaka kuattempt kutokea popote. Huenda effect mojawapo ya leo ni hiyo. Baadhi ya wachezaji wamekuwa good playmakers. Dube ametengeneza hat-trick hizi. Unaelewa maana yake? Huenda staili yake haitakuwa inamzuia striker kufunga mabao, lakini inawafanya strikers wasiwe na mzigo mkubwa wa pressure kuamini wao ndo wanamalizia sakiti, mchoro wa umeme wa timu, wao ndo balbu zinazotoa mwanga. Wao wametengenezwa sasa hivi, unaona kupitia mechi hii kuwa pia wanaweza kufanya nini? Kufanya playmakers role, kwa maana kutengeneza nafasi. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, rotation. Ni muda mrefu sana kuona kwenye ligi yetu wale wachezaji prominent ambao ni wa kudumu kwenye kikosi hamalizi mchezo. Timu pekee iliyotuonyesha msimu huu ni Simba. Fadlu amekuwa na rotate hata kama mchezaji yuko kwenye good performance. Shabalala dakika ya 50 ikitokea ataka perform vizuri, njoo Valentino Manenda, sivyo? Ateba mechi imeisha bana, hapa nenda Balua, hata kama hawachezi position moja, sio? Muangalie Ngoma mara ngapi anamaliza mechi? Mara chache sana. Debora kamalize mechi. Hapa chini Kagoma, sawa, tunashukuru, asante kwa kushiriki, nenda pale Okejepha kamalize mechi. Kwa Young Africans kwa leo for the first time, si kwa sababu wametangulia kupata matokeo, wanaangalia pia mbanano wa michezo na siku na muda. Sijui una Black Stars, una Mashujaa, mechi zimepishana siku 3 4, 3 4. Leo unashangaa Ibrahim Abdullah Bacca anafanyiwa sub, sivyo? Unaangalia kina Pacome na kadhalika. Mzunguko ama substitution zipo kila siku. Lakini je, mzunguko unagusa maeneo yapi? Ni mara chache sana kuonaga timu inafanya substitution kwenye defense. Yaani mara nyingi wanasema skeleton, ile fuvu la ulinzi. Goalkeeper, watu wake wa nne na kiungo wa ulinzi, mara nyingi wanamaliza mechi. Lakini kwa Miloud Hamdi inaweza kuwa ni miongoni mwa vitu vipya kwake, ambacho sasa kwa mujibu wa swali lako Katalambula, pamoja na kuwa tumeongelea quality inaweza ikawa ina ushawishi kwenye matokeo, quality ya wachezaji, pamoja na kuongelea mentality wanaiangaliaje hii mechi, lakini kocha lazima tuanze kuona vitu vidogo vidogo. Miongoni mwa hivyo ndivyo nilivyokueleza, strikers Pia kutumika kama good playmakers. Hatusemi kwamba Dube hakuwa amesha assist, hatusemi kwamba Mzize hakuwahi kuassist, lakini leo unaangalia Mzize kuna nafasi aliipata kwenye penalty spot, kile kitufe cha kupigia penalty, akamuassist Dube, lakini KMC walikuwa vizuri kurecover, akashindwa kuscore. Lakini namba mbili ni hiyo rotation ambayo inagusa maeneo nyeti ambayo sio mara zote huwa tunaona yanafanyiwa substitution. Labda hayo mawili tukiona yanafanyika kwa mechi 5, 6, 7, tutasema huyu ni Miloud Hamdi kwenye taswira halisi ya Young Africans ndani ya kiwanja.
Listen MURO, shukrani sana.
Asante sana Yusuf.
Yes, ni Miloud Hamdi ambaye ni kocha mpya wa Young Africans. Wengi mlikuwa mnauliza ni kocha wa aina gani, lakini nini ambacho atakifanya katika klabu ya Young Africans. Kwenye mchezo wake wa pili tumeweza kugundua vitu hivyo viwili, lakini vitu vingine tutakuja kukujuza wewe mtazamaji wa Data Sports pale ambapo tutaviona kutoka kwake. Lakini utaona vipi? Ni wewe tu kwa kusubscribe na kusubiria ama kugusa ile alama ya kengele alafu kusubiria kile ambacho sisi tutakileta kwako. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.